Asili ya mwanadamu yoyote ni kwamba tumetengenezewa ile hali ya kupenda kupata matokeo kwa muda mfupi kadiri iwezekanavyo na kwa kutumia nguvu chache kadiri tuwezavyo. Yaani chochote tunachokitafuta huwa mara nyingi tumetengenezewa hali ya kutaka matokeo tuyaone kwa muda mfupi, lakini pia nguvu tunazotumia kupata matokeo isiwe nguvu kubwa. Hiyo tabia unaiona hata kwa wateja. Maana yake mteja anataka matokeo ya huduma yako au bidhaa, yale matokeo ambayo ulimwambia bidhaa yako au huduma yako itampa, ayaone kwa muda mfupi iwezekanavyo, lakini pia asitumie nguvu nyingi kuyapata haya matokeo. Mfano, mtu anataka kupungua uzito, ni watu wachache sana watakuwa willing kwenda gym. Kwa hiyo manake, kwa mfano wewe ukapata mbinu ya kumpunguzia mtu maumivu ya kwenda gym, lakini akapata matokeo ya kupungua uzito kwa muda mfupi iwezekanavyo, anaweza kukulipa kiasi chochote cha pesa kilicho ndani ya uwezo wake. Mfano, ukamwambia mtu mwenye kilo 100 una uwezo wa kupungua kilo 40 ndani ya siku 21 bila kwenda gym, huyo mtu ana uwezo wa kukulipa kiasi chochote cha pesa. Na watu wanaochaji pesa kubwa huwa wanakuja na ofa za namna hiyo, very unique offer. Anakuonyesha ni muda mfupi sana utatumia na nguvu chache sana utatumia kupata matokeo ambayo amekuahidi kupata kwenye hiyo bidhaa au huduma.